Salia na mada kuhusu masuala ya ugaidi, uchunguzi wa polisi kutafuta taarifa muhimu kuwahusu waliopanga na kutekeleza shambulio la kigaidi hapa Nairobi Jumanne wiki hii umeelekezwa pwani ya Kenya na kanda ya juu ya mashariki mwa nchi hii.
Wakati huo huo, baba wa gaidi aliyejilipua akikamatwa mchana wa leo nyumbani kwao Majengo, kaunti ya Mombasa. Polisi wamepanua wigo wa uchunguzi huo kutokana na taarifa za mshukiwa. Leila Mohamed na taarifa zaidi.
Kabla ya picha za video kuonekana za mwanamume anayejilipua mbele ya mkahawa huu katika majengo ya Dusit Jumanne wiki hii, sio mengi yaliyojulikana kumhusu Mahid Khalid Riziki mwenye umri wa miaka 25 miongoni mwa wengi, ila kwa maafisa wa usalama na waliomfahamu kutoka Majengo Mombasa, hii siyo mara ya kwanza kwa kijana huyo kuhusika katika uhalifu. Mwaka 2014 Mahir alihusika katika mauaji ya afisa wa polisi akiwa na mwenzake Ismail Muhammad Shosi. Siku chache baada ya picha zao kuchapishwa kwenye mabango mjini Mombasa, Mahir anasemekana kuhamia Tanzania huku mwenzake akienda mafichoni hadi alipouawa mwaka 2016. Mahir aliketi Tanzania kwa muda kabla ya kuhamia Somalia mwaka 2015. Akiwa huko, anasemekana kuwasiliana na jamaa zake na kuwaeleza kwamba alikuwa akipokea mafunzo ya kivita kutoka kwa Al-Shabaab. Miaka mitatu baadaye aliwasiliana na mke wake Suhaila Mwalim ambaye amehojiwa na polisi kuhusu shughuli za mume wake. Mchana wa Jumamosi hii, polisi wanasemekana kumchukua babake Mahir katika pilka pilka zao za kutafuta taarifa zaidi. Mahir anasemekana kupata mafunzo ya itikadi kali katika msikiti wa Musa Majengo, mwalimu wake akitajwa kama Ramadhan Hamisi kufungwa. Siku chache kabla ya kutekeleza mauaji ya kujitolea muhanga, Mahir alirejea nchini kupitia Elwak Mandera na kusafiri kwa barabara kupitia Takaba, Marsabit hadi Nairobi, alikofululiza hadi Mushadha, Kiambu, kukutana na Ali Salim Gishunge. Polisi wameendeleza uchunguzi wao katika maeneo ya pwani na ukanda wa juu wa mashariki ya nchi ambako wahusika wakuu wa shambulio la wiki hii walitokea, huku miji kadhaa ikiangaziwa kwa kukuza makundi ya wapiganaji wa kundi hilo haramu lililo na makao makuu Somalia, ila sasa inaonekana kwamba linabuni ufuasi ndani ya Kenya. Leila Mohamed, NTV.